Habari ya muda huu, natumai uko mzima. Karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kama bado hujasubscribe, bonyeza kitufe cha kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare ujumbe na ndugu, jamaa na marafiki wakajifunza mambo mawili matatu ya uhusiano na ENT. Naitwa Dr. Costansia, ni daktari bingwa wa ENT, yaani masikio, pua na koo. Leo niko hapa kuongelea juu ya dawa ambazo zinaweza kuua usikivu wako. Tunafahamu kwamba usikivu ama upotevu wa usikivu umegawanyika sehemu mbili. Kuna upotevu wa moja kwa moja, yani irreversible, yani ukishapoteza hilo sikio halirudi tena. Lakini pia kuna upotevu wa usikivu wa muda mfupi, yani unapoteza kwa muda and then baadaye unaweza ukarejesha usikivu wako au usikivu wako ukarejea. Upotevu wa usikivu mara nyingi unaosababishwa na dawa huwa ni wa masikio yote mawili, kwa sababu dawa inayoingia mwilini inaenda moja kwa moja kwenye neva na seli zinazohusika na usikivu. Kwa hiyo upotevu huwa ni masikio yote mawili. Hilo nimependa niliweke clear kabisa. Ukiona umepoteza usikivu kwenye sikio moja, hii inaweza isiwe ni kwa sababu ya dawa za usikivu, labda kama umetumia dawa ambayo imechomwa moja kwa moja kwenye sikio lako. Dawa gani zinapoteza usikivu wa moja kwa moja? Zipo dawa aina tatu kuu ambazo zinaweza kupoteza usikivu wako moja kwa moja. Dawa ya kwanza ni antibiotic ambayo ipo kwenye kundi la aminoglycoside. Hizi ni antibiotic ambazo huchomwa kwenye mshipa. Watoto, watu wazima huandikiwa hizi antibiotic endapo wana infection mbalimbali. Sasa antibiotic hii ni salama kwa matumizi, lakini endapo itatumika kwa dozi kubwa kuliko inayotakiwa au ikachomwa kwa haraka haraka kuliko muda wa kawaida unaotakiwa wa kuchoma dawa kwenye mshipa, basi husababisha kuua usikivu wako. Bila kusahau dawa za mshipa pia zinazotibu magonjwa ya kansa, Cisplatin based anticancer. Hizi ni anticancer ambazo zinaweza kusababisha kuua usikivu wako moja kwa moja. Na hizi ni dawa za kansa ambazo hutumika kutibu kansa mbalimbali ikiwemo kansa ya kizazi, kansa ya tumbo na kansa nyinginezo. Dawa hizi zina uwezo wa kuua usikivu wako, hasa usikivu ule wa sauti nyembamba ama high frequency hearing, na huua moja kwa moja. Aina ya dawa nyingine ambayo inaweza ikapoteza usikivu wako moja kwa moja ni dawa ya malaria ambayo inajulikana kama kwinini. Dawa hii inaweza kuua usikivu wako kwa sababu itatarget zile seli za ndani ya sikio zinazohusika na usikivu. Sasa hizo zilikuwa ni dawa tu zinazoweza kuua usikivu moja kwa moja. Ziko dawa kama nilivyosema mwanzo zinazoweza kuua usikivu kwa muda tu na baadaye usikivu wako ukarejea. Dawa zenye kundi la macrolides zote zinazohusika kwenye hili kundi zinaweza kusababisha upotevu wa usikivu kwa muda mfupi. Mfano, dawa kama clarithromycin, azithromycin ambayo hujulikana kama Azuma, lakini pia erythromycin. Kundi lote hili la dawa ambazo ziko chini ya macrolides huweza kusababisha kuua usikivu wako. Bila kusahau aspirin. Aspirin ni dawa ambayo imekuwa ikitumika kwa ajili ya maumivu, lakini pia kwa ajili ya wagonjwa wenye matatizo ya moyo. Hii dawa inaweza ikasababisha kupoteza usikivu kwa muda mfupi endapo itatumiwa kwa dozi kubwa ama itatumiwa kwa dozi ambayo iko zaidi ya kile kiwango kinachotakiwa kwa mtu. Bila kusahau dawa ya mwisho ambayo hutumika katika kutibu pressure au pia hutumika kwa wagonjwa ambao wana dalili za magonjwa ya figo. Dawa hii inajulikana kama furosemide ama Lasix. Hii pia ni moja ya dawa ambayo inaweza ikasababisha kuua usikivu wako kwa muda mfupi. Kama nilivyosema, ni dawa ambazo zinatumika katika kutibu magonjwa mbalimbali, lakini endapo zitatumika kwa kiasi kikubwa au uchomaji wa ile dawa ukawa ni wa rapid sana ama ni wa spidi isiyotakiwa, yani ni zaidi ya muda ambao unatakiwa kuchoma dawa. Tunafahamu kwamba dawa ya mshipa inavyochomwa kuna rate ama kuna jinsi ya kuchoma ile dawa. Sasa endapo muda utakaotumika kuchoma ile dawa utakuwa ni mfupi kuliko muda unaotakiwa, basi hii inaweza kusababisha damage kwenye sikio lako la ndani na kuua usikivu. Kwa leo tutaishia hapa.
Kama una maswali kuhusu somo la leo ama masomo mengine ambayo yapo kwenye channel yangu, unaweza ukachat nami kwa namba zangu za WhatsApp 0718 812 108. Asante kwa kunisikiliza, uwe na wakati mwema.